Sasa mi nataka niongee na hawa warembo wetu wa Kenya. Hawa warembo wetu, najua kila mrembo Kenya ako eager kupata mzungu. Yes, kwa sababu hospitality ya mzungu iko very high and very smart. Na sasa nataka niwaambie warembo kwamba sio kila mzungu ni rich. That is the first thing you have to know. Wako tu kama sisi wa Afrika. Sio kila mzungu ni rich. Alafu mzungu real hatoangi mrembo kwa street. Yes, mzungu real hatoangi mrembo kwa street. Mzungu mwenye ako kwa street, that is a beast. A beast. Sawa warembo? That is a beast. Mzungu hatoangi mrembo kwa street. Na ukitaka mzungu, this is the places ya kupata wazungu. Unasikia? Mzungu ukimtaka unaenda kwa mall. Unaona hizi mall? Alafu ingia kwa hizo ma-restaurant. Ingia kwa hizo ma-restaurant, hapo utapata mzungu. Ingia kwa hizi mahoteli kubwa kubwa, utapata mzungu. Enda kwa beach, utapata mzungu. Ama unaona hawa wazungu wanakuja kwa slums, wenye wanataka kusaidia, wanatafuta kusaidia watu misaada, nini. Hao tena ni real, real wazungu. Mzungu kabisa hatongozi msichana kwa street. Alafu mnaona hawa wazungu wenye wanakuja kwa street, wanachukua wasichana kwa street. Hao ni wale wazungu wenye wanakuanga cell huko ng'ambo. Wakati wanaachiliwa, wanapewa pesa na government. Wanaweza enda vacation mahali popote. Cell ya ng'ambo ni mzuri, wanatreatiwa tu kama wako nyumbani. Unaona, si kama hapa kwetu, mtu anatoka kwa amekonda, manywele zimejaa. No, huko watu wanatreatiwa vizuri, wanakula tu kama kawaida, kama wako wapi? Kwao. So, wakati mzungu anakuja huku, anaonekana tu ni ako sawa. Huwezi jua alikutoka cell nini. Alafu tena mzungu kabisa. Mzungu si rahisi umpate anakaa bedsitter. No. Inafaa mchunguze vitu kama hizo. Wakati unaapproachiwa, chunguza huyu mtu. Msikuwe tu cheap haraka hivyo. Hao watu watawaslaughter. Unaona, kuna hii scandal ilitoka between, ilikuwa 2020, 2020, 2021, between hapo. Kuna huyu mzungu mwenye alikuja akaslaughter wanawake tena, akaenda. Tena huyu amekuja hivyo. Sasa hii itakuanga tu Africa we are very cheap. No, no, no.